Guys, hey, how are you? Okay, guys, siku hii ya leo nashukuru Mungu niko poa, niko poa. And guess what? I'm good, I'm good, I'm good. Please go to the YouTube, search Mteule Channel TV, subscribe. Jameni, mnisupport. Supportini huyu msichana jameni. Eh? Support my channel. Niko around kufikisha 1000. I need your support please. So guys, today kuna mtu mahali huwa anajisifu ya kwamba mimi ni tajiri. Unasikia mtu anagonga kifua ati yeye ni tajiri, yeye ni tajiri. Okay, hiyo hainisumbui, but nataka niambie mtu mahali, kila mtu ni tajiri katika hii dunia. Unajua ni kwa nini? Kuna mtu mahali anagonga kifua yeye ni tajiri, lakini anaishi na magonjwa ya pressure, cancer, typhoid. Ako na nyumba kubwa lakini hana peace, hana amani kabisa. Lakini wewe ambaye unaishi yale maisha yako, yale tu maisha yenye watu wanaona ya kwamba si maisha ya maana, eh? Lakini hauonangi hata Panadol. Shukuru Mungu, wewe ni tajiri mkubwa. Wewe ni tajiri mkubwa sana katika ulimwengu. Hakuna utajiri mkubwa kama kukuwa na afya na amani. Hizi vitu vingapi? Viwili. Ukiwa uko na afya, yani kuanzia kwa akili, kwa macho, kila kitu kwa mwili wako ni kizima, na uko na peace of mind, hauna stress, my friend, wewe ni tajiri mkubwa sana, tajiri mkubwa. Hakuna tajiri kama wewe. Acha hawa kukutishia kwamba mimi ni tajiri, niko na magari, niko na majumba. My friend, hiyo nyumba analala bila amani. Hiyo gari hata akiendesha kuna wengine wako na majumba lakini wanalala kwa magari zao. Hiyo nyumba haikaliki, hiyo nyumba haiendeki. Na ni nyumba kubwa nzuri. Unapoangalia ile nyumba unasema, hey, mtu angebeba hii nyumba akaniletea kwangu. Lakini ile nyumba haikaliki na ile nyumba haingiliki. So nataka nikutie moyo wewe mwenye unaona unajidharau, eh? Wewe ni tajiri, hakuna tajiri kama wewe. Uko na afya, haujui mlango hospitali unakaa vipi. Labda ukiwa na tumagonjwa ni tule tu tuoma na tumalaria, hiyo unameza tu Panadol, unaendelea kusukuma life. My friend, wewe ni tajiri mkubwa. Nenda hospitalini, ile wodi wanaita wodi ya shauri yako ama level wote, utalia na ni masonko watu na mapesa zao. Hizi pesa wakati kimeumana hakuna venye zitakusaidia my friend. Ingekuwa hii pesa inaleta uzima, watu wengi wangekuwa na uzima. Lakini kumbuka hii pesa unakuwa nayo, uko na magonjwa, wewe ndio ule unazikwa kona nne. Mbona pesa isikuamshe? Mbona hayo majumba magari yasikuamshe? Unayawacha na unaenda zako, eh? Kwa hivyo wewe ukiwa na uzima, wewe shukuru Mungu, usijidharau. Ukiwa na afya nako toka sura kako, shukuru Mungu mama, shukuru Mungu dadi, shukuru Mungu nyanya, shukuru Mungu my sister, my brother, shukuru Mungu kabisa kwa hiyo hali, eh? Shukuru Mungu. Kuna mtu anatamani anaishi tu kwa majumba makubwa makubwa, lakini hana amani, hana upendo. Shukuru Mungu kwa hiyo hali yako, shukuru Mungu, shukuru Mungu. Na usikose kusubscribe my channel pale Mteule Channel to YouTube, okay? Support me, support me and be blessed in mighty name of Jesus. Let us meet to the next episode, okay? Nitaanza kuwaletea mambo mapya mapya. Usikose kusubscribe, okay? Thank you.